Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nasema asante Bwana kwa kuweza kupata kibali hiki mahali hapa. Na wewe ambaye mtazamaji wangu unanisikiliza na kuombea, naomba baraka za Mungu ziwe pamoja na wewe. Katika safari ya wokovu kuna njia ngumu ambazo kila mtu huwa anazipitia, hasa katika vijana. Unapopitia katika hali ngumu ya kiuchumi au kimapato, jitahidi sana, chochote unachokipitia usijaribu kumwacha Mungu hata mara moja. Pindi unapochukua reaction ya kumwacha Mungu, Mungu naye anakuacha. Kuna watu wawili siku moja walikuwa wakienda Emau, walikuwa wakiambatana, walikutana na Yesu njiani. Baadaye Yesu akataka kuendelea na safari yake, lakini wale watu walimsihi abaki, napo ndipo Yesu akabaki, lakini alikuwa anataka kuondoka. Kwa hiyo unapopitia katika magumu, ukijaribu kumwacha Mungu na yeye anaweza akakuacha. Mungu huwa anakaribishwa, au uwepo wa Mungu huwa unakaribishwa ndani ya mtu. Nafsi yako ikilizia Mungu awepo ndani yako, anakuwepo ndani yako. Kwa hiyo usiangalie madhaifu yote unayopitia, Mungu yupo pamoja na wewe, na naomba Mungu baraka zake ziwe pamoja na wewe hata katika magumu ambayo unaweza kupitia. Katika magumu yoyote yale, usimwache Mungu, na ninakuombea katika jina la Yesu, neema ya Mungu na upendo wa Mungu Baba uwe pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Amen.